Iwe yoyote tuseme mimi. Ukimwona mtu anakwenda kuomba nafasi alafu yuko peke yake bila kapita bila kupingwa, basi huyo mtu ni muoga kwenye mapambano na vita. Siku zote uchaguzi wowote, kama unajiamini na wananchi wanakuamini, wapenzi wanakuamini, wanachama wanakuamini, lazima uweke na watu pia wenzako pia wachukue fomu, mpambane kwenye mechi. Mtu ambaye wao wanaona ni sahihi kwa wao ndio wanafanya nini, wanamchagua. Na haya mambo nimeona sana upande wa Kiafrika, nchi za Kiafrika. Mtu anakopoa jiamini kwenye mpango wa kwenda kuomba kitu fulani. Hapa akija Roja, akija nani nani hapa itakuwa kwake ni changamoto. Kama wewe unaona umefanya mazuri kwenye klabu yako, umetendea haki, klabu imechukua ubingwa mara tano mfululizo, ama vikombe na nini, klabu inakwenda hatua ya robo finali au ya makundi kwenye klabu bingwa. Kama kweli unaona wewe ni sahihi na wananchi wenyewe wanakupenda, wapenzi wenyewe wanakupenda. Unajua hizi timu mbili ni timu za wanachama, sio timu za mtu mmoja, ni timu za wanachama. Simba na Yanga ni timu za wanachama. Ndio maana inapokuja wakati wa uchaguzi inakuwa kila mtu anatakiwa achukue fomu, sababu ni jambo la haki la kisheria kwa kila mtu. Uwe una hela, uwe huna hela, uwe unajua watu wanaangalia sera zako, mipango yako, nini ambacho utakuja kujani kwa kuwafanyia ili mipango ifanye nini iende mbele. Sasa ukimwona mtu anakwenda kuchukua fomu yuko peke yake, yani yuko peke, hakuna mtu mwingine, huo sio uchaguzi. Yani mimi nakueleza huo sio uchaguzi. Hiyo yani huo sio uchaguzi, huo ni mipango. Wewe angalia mtu yote, na kutoa tu mfano. Acha katika kwenye masuala tu ya uchaguzi wa mpira, hata huku chini tuingia kwenye mambo mengine tusemee. Ukiona mtu anakwenda kuchukua fomu peke yake, anagombea sio ubunge, sio udiwani, sio nini, sio nini peke yake, yani hakuna mtu ambaye mwingine nyuma anampa changamoto, huyo mtu hajiamini na huyo mtu si sahihi kwa wananchi. Kwa hiyo anakuwa ana force king ili akae pale kwa maslahi yake binafsi.
Maoni ya watu wengine wanasema kwamba umefanya vizuri anastahili kugombea.
Kaka, kuna watu wamefanya vizuri. Tukienda kwenye uchaguzi za wenzetu CAF, FIFA, wapi wapi wapi, Mamelodi sijui wapi, matimu makubwa barani Afrika, inafika kati ya watu lazima uchaguzi ufanyike. Hata kama uchukua kombe mara 30 lazima uchaguzi ufanyike. Hata kama uliongoza mara ngapi, lazima uchaguzi ufanyike ili uweke changamoto, waone kweli ni sahihi watu watakupigia kura wewe na kura wapigie yule pale, nani ni sahihi. Unajua sisi tunaishi kwa mipango mipango sana na tunaishi kwa kutojiamini sana. Ni taifa letu sisi limekuwa mtu yote anaona nataka nafasi fulani, lakini naweka kigingi napita bila kupingwa. Huyu sio kiongozi. Sio kiongozi sahihi. Kiongozi sahihi yule ambaye anayekubali kupambana, kupigana na mwenzake yote, aidha wao watatu, wanne, watano au sita wachukua fomu, pambana nao, tuone nani katika wale watano au sita au wawili, nani ambaye ni mshindi, ambaye wenyewe wananchi wa zamani huyu ni wa kwao. Lakini ukiniambia eti kigezo sababu kachukua kombe mara tano, mara tano mfululizo, sijui kitu gani mfululizo, ya hakuna mambo yaende hivyo brother.
Kwako wewe unaona engineer sio bora kwa jambo?
Mimi kama maoni yangu sio bora. Kwa nini sio bora? Sio bora sababu kanikelesha sana kwenye upande wa uchaguzi unaokuja. Sio bora. Sababu angekuwa ni bora wangeruhusu watu wengine pia kufanya nini? Wachukue uchaguzi. Mtu anatoka aenda kwenda kuchukua fomu, anaambiwa fomu zimekwisha. Si mipango hiyo? Fomu hakuna, si mipango hiyo?
Maneno yametokea kwamba fomu
Mambo hii tutafahamu hizi mambo sisi tunajua brother, sisi tunafahamu, sisi tumekaa katika mipango hayo. Tuko katika mipango, sisi ni viongozi huku, tuko mitaani tunaongoza watu wazima na wadogo, kila design tunafahamu, tutaona mambo mengi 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 tunayaona. Ukiona mtu anakwenda mwenzake anakwenda kuchukua fomu, afu anaambia huyo mtu fomu zimekwisha, fomu si nifanya nini, mara kaitoa vipingamizi, una kitu fulani, una kitu fulani. Huyo mtu ambaye aliyechukua fomu kwa kupewa, yani kwa sahihi, basi huyo mtu si sahihi. Mtu si sahihi siku zote lazima anakuwa jiamini. Engineer si sahihi. Engineer ni mtoto wa mjini. Sisi tunamfahamu mjanja mjanja, hata ubingwa wake anauchukua huu hapa tano mfululizo, sio ubingwa kihalali, kimoyoni tumuogope Mwenyezi Mungu, sio ubingwa kihalali. Ubingwa kihalali unaona watu wanavyo struggle uwanjani, wanavyopambana uwanjani.
Ni mtoto
Mtoto wa mjini tu, si mtoto wa Ilala hapa, alikuwa kakulia Ilala mafreti hapo, tunamfahamu.
Toka hana maisha mpaka anakuwa kufanya kazi GSM. GSM anamuona, anamwamini mpaka anakuwa na jina pale Ilala pale hapa ila Amana pale madali wa magari pale nini pale ndo ilikuwa maskani yake. Mimi mtoto Ilala namfahamu na naelewa. Kwa hiyo mimi namuelewa vizuri sana.
Sasa Roja, hivyo unavyoongea unathibitisha kabisa.
Na kwa hiyo mimi namjua na namuelewa vizuri sana. Ana jina iko pale, maskani yake iko pale Ilala pale Amana pale magari, viwanja, sijui nini nini, dili zote zijua ziko pale. Kwa hiyo na yeye ndo maskani yake iko pale. Kwa hiyo lazima tuseme ni mtu ambaye kwanza hajiamini na ni mtu ambaye hapendi sana kukosolewa. Yaani ukimkosoa unakuta hata wale wapambe wake, watu wake wengi wana doubt, wanakuja juu. Sababu tayari kasha watengeneza.
Roja, tugusie kitu cha mwisho hapa.